Kwa leo hata wale ambao wametumia Flyjin katikati hapa wamekaa majumbani, wameshuhudia football ya kisasa ikiwa inachezwa, football ambayo huelewi Pacome ni namba 6, ni namba 8, ni namba 10 au 11. Huelewi Allan Okello anafananaje, huelewi Maxi Mpia Nzengeli ni namba ngapi, huelewi Mudathir ni namba ngapi. Sasa hiyo ni Yanga ambayo kiukweli ukikutana nayo kipindi hiki shughuli itakuwa nzito, na ujumbe wangu ni ule ule na haujabadilika. Kama kuna timu ilipata sare na Yanga mzunguko wa kwanza alafu ilisahau kufanya sherehe, basi imekula kwake, kwa sababu mzunguko wa pili Yanga sio tu kwamba haicheki na mtu, Yanga pia haichekeshi. Yaani tunakuja kikazi kweli kweli kwa ajili ya kutafuta ubingwa wetu wa tano inshallah.
Wakati wa mapumziko ulipost ukasema kwamba mmeridhika ama bado, walikujibu?
Mbeya City bwana walianza mechi na mdomo sana. Kabla ya mechi walikuwa na mdomo sana. Yule msemaji wa Mbeya City sijui yuko wapi, anaonekana mara ya mwisho nimemwona dakika ya 38.
Hajaonekana bwana Gwamaka.
Shabiki mmoja wa Yanga pale jukwaani VIP pale amenunua lile deli la ice cream, sio ice cream, kanunua deli la ice cream kwa thamani ya shilingi 300,000, yani deli la vilivyomo mle ndani. Tuligundua yule bwana sukari imeanza kushuka, kwa hiyo tukampa ice cream zaidi ya 80 azile hapa uwanjani na aondoke nazo, sukari irudi kwenye kipimo chake. Bahati mbaya alianza kama kuwa hataki, video zipo kama alikuwa hataki ile deli. Fumba na kufumbua, tunashangilia goli la Pacome, hatumuoni yeye, hatuoni na deli, kaondoka nalo ile deli.
Kaondoka nalo.
Kwa hiyo tunaamini huko alipo sasa hivi atakuwa anapandisha sukari vizuri.
Anasema ulisema kwamba ile alama moja ambayo waliipata kule watakuja walipie. Jana nikamsikia akisema kwamba hata Ally Kamwe amezungumza hiyo kauli kwamba tutalipia. Huku tunakuja tunachukua tatu na weight skati. Maana ulisema atakata weight. Mpaka leo weight yangu iko vile vile na
Ule akuwa amekuta alipata bahati kipindi kile Yanga ndo tumeanza msimu, mambo kidogo ya mifumo haijakaa sawa. Sasa hivi shekhe hapa wenyewe wanashukuru Mungu, kipindi cha pili mwalimu alivyoanza kupumzisha bunduki. Wewe nafikiri Allan Okello angeendelea, si angefikisha assist 10 leo? Maana mpaka sasa hivi nafikiri ndo anaongoza kwa assist, ana assist 6. Rekodi ziwekwe sawa. Allan Okello ameanzia dirisha dogo, ana assist 6. Alafu kuna swala mmoja hana assist hata moja.
Yupi?
Yupo, kuna swala mmoja kazi yake ni mbio tu, hana assist hata moja. Ana goli 3 za mchongo mchongo za kuachiwa achiwa tu hivi. Alafu kuna Allan Okello, yes, kuna swala mmoja mnamfahamu wote, msijifanye kama mjui. Alafu kuna Allan Okello assist 6 goli 2, contribution yake ni goli 8.